Mzee Almasi, napata taarifa wewe ni shabiki wa Simba lia lia kindakindaki.
Naam.
Tarehe 8 ile pale ile mechi ya mwisho mmeshinda goli 3 na Coast baada ya kuwakazia KMC kwao mkaenda kuwakanyaga 3 kwanza. Mukwala anapiga assist.
Unajua, kwanza napenda nijitambulishe kisawasawa. Mimi naitwa Hassan Alimasi, mkazi wa maeneo ya Kisiwani Kigamboni.
Yeah.
Kuhusiana na hivi vilabu vikubwa hivi ambavyo vipo vitatu, naweza nikasema bila kuiacha Azam. Tukizungumza, umeniuliza kuhusiana na mechi mbili zilizopita kabla ya hiyo ya watani wa jadi. Hii mechi ambayo Simba walidraw, hawakudraw kwa kusema ni bahati mbaya, kwa sababu Azam nayo ni timu kubwa, ndio maana nikaita hizi timu tatu kubwa. Kwa hivyo kutoa draw kwa Azam pia nayo ni matokeo ambayo yanaweza kutokea kwenye matokeo matatu: sare, kufungwa au kushinda. Na sare kwa Azam pia inampa unafuu Simba, kwa sababu pia na kufungwa angeweza kufungwa pia, kwa sababu ni timu kubwa. Lakini sare ile kama angetoa na timu ambayo labda Fountain Gate na nyingine nyingine, kwa kweli tungesema pale kidogo kateleza. Lakini kwa kutoa sare na Azam pale naona si vibaya sana, si mbaya sana kwa timu ya Simba. Lakini tukizungumzia na mechi iliyofuata ya Coastal Union. Coastal Union ni timu kubwa sana na inazijua hizi timu mbili za Simba na Yanga. Yaani timu mbili manake kuitoa Azam. Coast inapoenda kupambana na Simba au inapoenda kupambana na Azam na Yanga huwa inajiandaa sana kwa vyovyote vile. Lakini mpaka kuja kufungwa kule, inawezekana wamefungwa kutokana na maandalizi au ukubwa wa wachezaji, kwa sababu hata ukiwachukua wachezaji wa mmoja mmoja wa Simba na Coastal Union, Simba na wachezaji ambao kidogo quality yao imekuwa kubwa.
Maandalizi.
Kwa hivyo kufungwa tatu sio jambo la kushangaza. Unaona?
Tuelekee sasa kwenye kile kilele na kiini chenyewe ambacho Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki wote unakiimba sasa hivi ni tarehe 8. Timu yako kwanza unaiona vipi na ukiwaangalia ukiwachungulia wananchi?
Mimi ni mshabiki kweli wa miaka mingi iliyopita wa timu ya Simba. Na hizi dabi, mimi kuna miaka fulani ilikuwa kila mechi zozote zile zikifanyika uwanja wa Taifa lazima niende. Lakini kutokana na pressure ya hizi timu mbili, pamoja kwamba nilikuwa naenda Simba na Yanga, sijawahi kuhudhuria hata siku moja uwanjani, kwa sababu kuna matokeo ambayo yanaweza kukuchanganya baada ya mpira kuisha. Kwa hivyo mimi nakuwa ni mshabiki wa kuangalia tu ikifika ile Simba na Yanga. Sasa basi, kila nikiangalia kwa Simba hii ninayoiona sasa hivi, tofauti na miaka fulani fulani ya kina miaka sio miwili mitano, yani nilikuwa ninapambana na Yanga nikiwa na ile confidence kwamba hapa kama Yanga amejitahidi sana sana ni draw.
Miaka miwili nyuma.
Yani amejitahidi, lakini kweli unakuta draw au anashinda. Kwa hiyo ndo mpaka nasema Simba na Yanga huwa hazitabiriki, lakini unaweza kuitabiri kulingana na timu jinsi inavyofanya. Sasa hivi kila nikiangalia naona Yanga wapo vizuri zaidi, hasa upande wa ushambuliaji. Unajua ushambuliaji ukiwa vizuri, hata mabeki nao, hata ukimweka nani, kwa mfano wewe Israel Mwenda, unamwona anafanya vizuri.
Yeah.
Anafanya vizuri kwa sababu kuanzia katikati kwenda mbele kule kwa Yanga kupo vizuri. Mchezaji yoyote yule ukimweka kule mbele kwenye kufunga anafunga bila kusema kumtegemea fulani. Lakini Simba kuna kitu kimoja, kuna wachezaji wakubwa, unaona wana quality kubwa, lakini kuna ubutu fulani. Ndio maana unakuta mchezaji kabisa unamtegemea yeye na golikipa, akipiga mpira umepaa juu, kitu ambacho Yanga huwa hafanyi. Mara nyingi huwa wapotezi potezi. Kwa hivyo pressure niliyokuwa nayo, yani kutoa draw kwa Simba na Yanga ijayo hiyo, mimi nasema itakuwa bahati na naomba hivyo kuliko kufungwa hata kagoli kamoja, kwa sababu itafikia kwanza matumaini ya ubingwa atakuwa ametoweka, alafu isitoshe ile kusema tunafungwa mfululizo miaka sijui tuseme huu mwaka wa 4 au wa 5
Utakuwa mara kama mara 7 mara 6 mfululizo.
mfululizo. Kwa hivyo ile kidogo itachanganya. Kwa quality ninayoiona walionayo Yanga sasa hivi, kwanza wakichukua mpira, yani nyinyi mnacheza, lakini wakichukua mpira ni hatari hatari. Sasa nishaangalia kwenye Simba, Simba wanapossess mpira wapo slow, wanapossess mpira hata kama na katimu kadogodogo, lakini wakinyang'anywa wao mpira, mpira unakuwa hatari sana. Yani Simba wakinyang'anywa mpira, mpira unakuwa hatari sana, na timu ambazo quality yake ni ndogo. Je, wakinyang'anya Yanga si kwa Simba na Yanga ndo wamemnyang'anya Simba, wanaelekea golini, itakuwaje? Kwa hiyo huwa nawaza sana.
Unaona, maana mimi siongelee kishabiki kwamba sisi tutamfunga nini, mimi naongea ukweli wa timu jinsi zilivyo. Simba akipoteza mpira anakuwa ni mbovu sana, lakini Yanga akipata mpira anakuwa ni hatari sana. Kwa hivyo mimi nazungumza mechi ijayo sisi inabidi tujiandae kisaikolojia, sio kwa kufungwa, lakini hata tukitoa sare angalau.
Shukrani sana mzee wangu.
Sawa sawa sawa, nashukuru.
Asante.